Mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza wasaa huu, ni dhahiri tumeshuhudia dunia ikiwa katika msukosuko mkubwa. Majumba ya ibada, nyumba za watu za kuishi imegeuka kuwa sehemu ya vilio, tamanio la kuhitaji Mungu kuweza kuingilia kati. Wasaa ambao vilio vingi vimesikika, mifungo mingi imefanyika, kila mwanadamu akilia na kusihi kuhitaji msaada kutoka kwa Mungu. Mchana huu wa leo au katika siku hii ya leo, ninakuita nikihitaji kukuelekeza saa ambayo unahitaji kumwangalia Mungu, na nitakuwa tu nikikuelekeza ni saa ipi ambayo Mungu anaingilia kati. Wakati dunia inalia, majanga yakiendelea kutikisa ulimwengu, ninahitaji uelewe ni saa ipi Mungu anaingilia kati. Na kabla ya kuendelea, nipende tu kukualika msikilizaji wangu popote ulipo, tuweze kumuita Mungu aweze kuwa pamoja nasi. Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi kwa rehema zako, karibia uzungumze nasi, karibia uzungumze na watoto wako, na neno lako hili likapate kumea na kuleta badiliko maishani mwetu, kwa jina la Yesu, amina. Ziko nyakati katika maisha yetu ambazo ziliwahi kutokea katika wenzetu waliotutangulia. Wakiwa katika majanga na changamoto ya dunia, walipata fursa ya kumuita Mungu. Na katika masaa haya naomba nikutazamishe katika kitabu cha Samueli wa kwanza na ile sura ya 7. Na hapo ndipo nitakapojikita tunapohitaji kuyachunguza maandiko, saa ipi Mungu anaingilia kati. Tasoma kuanzia lile fungu la kwanza, nitaendelea mpaka fungu la 4. Na hao watu wa Kiriathi Yearimu wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadab huko kilimani, nao wakamtengea Eleazari mwanaye ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriathi Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi ondoleeni mbali miungu migeni, nayo Mashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Mashtorethi, wakamtumikia Bwana kwa pekee. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumeshuhudia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na lile fungu la 14 imekuwa ndio wimbo wa taifa, imekuwa ni wimbo katika makanisa mengi, imekuwa ni wimbo wa kuweza kuturejesha mikononi mwa Kristo, mikononi pa Mwokozi, na yeye wa kuweza kuturudisha katika hali ya usawa ambayo tulikuwa nayo hapo kabla ya janga hili. Na ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 hilo fungu la 14, Biblia inaweka wazi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kunitafuta na kuziacha njia zao mbaya, hapo ndipo mimi nitasikia. Liko jambo katika fungu hili ambalo nahitaji tulitazame. Katika Samueli wa kwanza na ile sura hii ya 7 niliyoisoma, ukianzia hilo fungu la kwanza ambalo nimelisoma, yako mambo ambayo Mungu anahitaji tuyaelewe. Na jambo lenyewe ndilo hili ambalo nahitaji ulifahamu. Katika historia kulikuwa na vita vya Wafilisti pamoja na Waisraeli. Na saa hii Waisraeli wanakwenda vitani, watu ambao ni taifa la Mungu, taifa lililoahidiwa kuwa washindi, taifa ambalo lilikuwa limeaminiwa kwa saa nyingi, na Mungu ndiye akiwa jemedari mkuu na kamanda wa vita akiwaongoza Waisraeli katika kupelekea ushindi. Saa hii wanakwenda vitani. Katika sura ya 4 ya Samueli wa kwanza, wanafika vitani lakini wanapoteza, wanashindwa vita mbele ya adui. Wazee wanakaa wanasema, Bwana ametutenda nini? Na wazee wanaamua kufanya maamuzi ya kulichukua sanduku la Bwana kuwa sehemu ya silaha ambayo ingewaongoza katika ushindi, sehemu ambayo katika sanduku hili malaika wa Mungu huketi, Mungu mwenyewe huketi pale kikiwa ni kiti chake. Wanaitoa katika mahali pake hekaluni na kuitumia kama silaha mahali pa vita. Na Biblia yangu inaniambia wazi, Watoto wawili wa kuhani waliongoza pia hilo sanduku kuelekea vitani. Na Biblia inaelekeza wazi, wakiwa walipofikisha sanduku hili katika maeneo ya vita, zilisikika shangwe, nderemo na vifijo kutoka kwa wana wa Israeli, hata adui akaogopa. Na Biblia inaendelea inaweka wazi, adui alipojua kwamba sanduku la Bwana limefika mahali pale, Biblia inasema Wafilisti waliamua na wakawatia moyo na shime majemedari pamoja na jeshi lao, ya kwamba mpigane kiume, msiogope, mrudi nyuma. Jambo la kwanza ambalo nahitaji ulifahamu katika masaa haya, wewe ambaye unahangaika na uko katika janga, uko katika changamoto, huenda si korona peke yake, lakini uko katika changamoto mbalimbali. Jambo la kwanza ninalohitaji ulifahamu mchana wa leo na katika masaa haya ya pekee ni kwamba iko saa ambayo unakimbilia kwa Mungu aweze kukupa msaada, lakini wakati wewe unatafuta msaada na shetani naye anaongeza mashambulizi. Wafilisti wanawaambia majemedari wao, piganeni kiume, tunahitaji kushinda vita hii, tunahitaji kushinda vita hii. Shetani naye anajua kwamba makanisa yanasimama kuomba, jamii inasimama kuomba, kila mmoja anasimama kuomba, lakini swali lililopo ni kwamba shetani hajakaa kimya. Shetani bado anapigana na yeye kiume kuhakikisha kwamba unashinda. Lakini walipofika vitani, maandiko yanaweka wazi, walipigwa wana wa Israeli na sanduku la Bwana lilitekwa. Ninajaribu kujiuliza swali na ambalo pia ninahitaji upate kujiuliza wewe msikilizaji, ilikuwaje sanduku la Bwana mahali ambapo Bwana anaketi linachukuliwa mateka na mtu ambaye ni mpagani, mtu ambaye hamwamini Mungu, mwadui ambaye ni ibilisi, anachukuaje mahali pa Bwana? Je, Bwana hakuweza kulitetea taifa lake? Je, Bwana hakuweza kuchukua fursa ya kujitetea? Maandiko yangu yanaweka wazi, liko jambo ambalo lilikuwa limekosewa. Na maandiko ukitaka kuelewa vizuri, unaposoma katika Samueli wa kwanza ile sura ya 5, anasema lile sanduku la agano lilipochukuliwa, Bwana alijipigania akiwa kwa Wafilisti, na hatimaye sanduku linarejeshwa kwa Waisraeli likiwa salama. Katika sura ya 7 tunaelewa tatizo lilikuwa wapi na kupoteza kwa vita ya Waisraeli walipokuwa wanapigana katika ile sura ya 4 ya Samueli wa kwanza lilikuwa wapi. Maandiko yanasema watu wakakubali kumrejea Bwana, watu wakakubali kumrudia Mungu. Na Samueli ambaye alikuwa ni nabii akawaambia watu, ikiwa mmekubali kumrejea Mungu, ikiwa mmekubali kutubu na kuondolea mbali miungu yenu yote, ikiwa mmekubali kurejea katika nafasi ya Mungu, Bwana atawaokoa na mkono wake. Katika masaa ya pekee, ndugu msikilizaji, na wewe unayenitazama, ninahitaji nikupe siri, saa ambayo Mungu anaingilia kati, saa ambayo ukiwa katika majanga, saa ambayo ukiwa katika changamoto, ni pale unapokubali kurejea kwenye toba. Hakuna faida yoyote ya kuogopa, hakuna sababu yoyote ya kuogopa janga, hakuna sababu yoyote ya kulia na janga. Lakini nahitaji nikuite mchana wa leo pamoja na masaa ya pekee, hebu sogea miguuni pa Kristo. Sogea miguuni pa Kristo kwa ajili ya toba. Sogea miguuni pa Kristo kwa ajili ya kuomba toba. Wana wa Israeli walipojinyenyekesha wakaomba msamaha kwa Mungu, ndipo aliposikia. Na hapa ndipo nahitaji tuelewe, hatuwezi kuingia magotini kuomba kwa ajili ya kuondolewa kwenye janga la korona. Hatuwezi kuingia magotini kuomba kwa ajili ya kuepushwa na janga hili. Hatuwezi kuingia magotini kuomba kwa ajili ya kuondolewa katika changamoto hii ikiwa hakuna aliyekubali kunyenyekea kuomba msamaha na kuomba toba kwa yale ambayo tumeyafanya. Tumeshuhudia makanisa mengi na watu katika familia wanalia na Mungu wakihitaji Mungu awaepushe na janga hili. Hili si ombi mchana wa leo na masaa haya, ninahitaji nikupe fursa ya pekee kwamba hatuwezi kumwomba Mungu kutuepusha na janga hili. Hoja ya Mungu iko wazi katika Samueli wa kwanza sura ya 7 pamoja na Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 fungu la 14 ya kwamba tunapaswa kumrejea Mungu kama alivyokuwa amesema. Na kwa nini anasema hivyo? Katika sura ile ya 6 fungu la 33 kitabu cha Mathayo anaweka wazi kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Janga la korona haipaswi kuwa hofu ya mwanadamu. Hofu ya mwanadamu ni kufa tukiwa bado tuko dhambini. Hofu ya mwanadamu ni kuendelea kuteseka katika dhambi, ni kuendelea kumuona shetani kwamba ndiye tishio na kutaka tu kuondolewa katika janga katika nyakati hizi. Ninakuita mpendwa msikilizaji na wewe unayenitazama, Tumrejee Mungu. Hii si hoja ya kanisa, hii si hoja ya taifa, hii ni hoja ya mtu binafsi na nyumba yako. Hii ni hoja yako wewe na mke wako. Hii ni hoja ya wewe na mume wako. Hii ni hoja ya wewe na watoto wako. Tumrejee Mungu. Kuna uwezekano kabisa katika janga hili, na huenda pia hata majanga yanayokumba familia yako, iko mchango ambao wewe umechangia mpaka hapa tulipofika. Bila hivyo hatutaweza kufika mbali. Saa ya Mungu kuingilia kati ni pale tutakapokubali kushikamanisha mahusiano yetu pamoja naye. Ni pale tu tutakapokubali kumrejea yeye kwa mioyo yetu yote. Ni pale tutakapokubali kutubu na kurejea katika njia yake. Ni pale tutakapokubali kuachana na miungu mingine migeni na kumfanya Kristo kuwa ndiye namba moja. Tofauti na hapo, ninasikitika kukwambia maombi yetu huenda yasifike mbali. Maombi pekee yenye uwezo wa kutuondoa katika janga hili ni kumrejea Mungu katika toba ya kweli. Waisraeli waliporejea, vita iliyofuata walishinda. Ninakualika, mruhusu Mungu awe namba moja katika maisha yako. Ruhusu kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Hiyo ndiyo silaha ya ushindi. Ruhusu Mungu aingilie kati. Lakini kabla ya yeye kuingilia kati, kubali kuunganisha maisha yako na yeye. Kubali kurejeza mahusiano yake na yeye, na maisha yako yatanyooka. Ikiwa utalala kwa sababu ya janga hili, ulale ukiwa katika tumaini. Ikiwa utavuka, uvuke ukiwa katika tumaini, lakini uwe umeunganishwa wewe na Mungu katika mahusiano yaliyo bora. Mungu wetu akubariki. Mungu wetu akutie nguvu. Mungu wetu akujaze neema yake. Zaidi sana, kumbuka kutubu, kwa sababu ndipo ulipo ufunguo na ndipo ilipo siri ya mafanikio. Ninaomba nikuombee mpendwa msikilizaji na mtazamaji kabla ya kufunga. Baba wa mbinguni, neno lako hili ambalo tumelitazama katika masaa haya likalete badiliko katika maisha yetu. Tuongoze kila mmoja katika toba na kuelewa kwamba iko saa hatutaweza kuondoka katika changamoto kama mahusiano yetu pamoja nawe hayajakaa sawasawa. Tunahitaji kurekebisha mahusiano yetu pamoja nawe. Tunahitaji kurejea kwako kwa njia ya toba. Kumbushe mpendwa msikilizaji, mkumbushe mpendwa mtazamaji ya kwamba tunahitaji kurejea katika toba. Saidie yeye na familia yake, saidie yeye na mke wake pamoja na wazazi wake, kwa namna moja au nyingine turejee miguuni pako. Neema yako yatosha. Pendo la Mungu Baba na ushirika wa Mtakatifu vidumu kutulinda sote, kwa jina la Yesu, amina.